Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maana yake kila herufi ina maana yake. Kiongozi, unapokuwa kiongozi, kubali ushauri au kushauriwa. K, kubali ushauri au kushauriwa. I, ielewe tabia ya watu unayewatawala. Kama unakuwa ni mtendaji wa Mnyambe, inabidi uelewe watu wa Mnyambe wana tabia gani. Watu wa Mnyambe kuna akina Ningwieje nini, unatujua tabia yetu watu wa Mnyambe. Usiwe tu ni mtendaji wa Mnyambe, unatujua tabia zetu akina Ngwieje, akina Ngwenye, unatujua tabia yetu.
Eh.
Ai, ielewe tabia ya watu unayewatawala. O, onyesha mfano kwa vitendo. Onyesha leo tukajitolee nini kwenye mabarabara. Wewe kama ni diwani, inabidi na wewe ushike jembe. Onyesha mfano kwa vitendo.
Sio unakuwa boya boya tu.
Usiwe boya boya, hatutaki ubabaishaji. Eni, nena kauli thabiti. Nena kauli thabiti unapokuwa kiongozi. Mimi nataka niombe ubunge, mkinichagua ubunge nitafanya hili na hili, na tukikuchagua ubunge utekeleze. Hatutaki ubabaishaji,
Hatutaki ujinga.
Hatutaki ujinga. Nena kauli thabiti. G, gawa madaraka kwa watu unayewatawala, isiwe ni kila kitu wewe. Gawa madaraka, huyu kamati ya fedha, huyu kamati ake ni kila kitu nangu. Hatutaki ujinga. Inakuja nini?
Oh.
Oi hapa tofauti na oi hapa. Oi hapa nimesemaje? Oi.
Onyesha mfano kwa vitendo.
Oi hapa, ondoa uonevu. Usiwe na upendeleo. Ayu nampenda, ayu nikampa. Hatutaki. Hatutaki hilo.
Aha.
Zaidi, zuia
Migogoro
migogoro kwa watu unayewatawala. Kama kuna ni jambo ayu upatana na ayu mpeke ni polisi. Chamani. Mpata ni dihundu. Mpeleke ni polisi. Zuia migogoro. Ai, inua maisha ya watu unayewatawala. Kwa mfano, ule kulikuwa na mwaka rais, kulikuwa na mwaka hivi mbaazi zilikuwa kilo moja na shilingi 50. Toka nimpelekea majukumu rais, jamani, tutafutie ni soko la mbaazi. Akatuponda, akasema ni mbaazi si mboga tu, tutamchagua tena. Atumpi. Inua maisha ya watu unayewatawala.
Eh.
Hasa wewe ni korosho sasa hivi nsia. Baada ya kutafutia soko nzuri, kangomba moja sasa hivi ni korosho ni shilingi ngapi?
BUKU.
BUKU. Wewe gelama. Habari ni mikorosho nikodishe tu wangu. Habari nikodishe tu wangu. Fungua.
Switch.
Nimesha nimaliza.
Shamaliza.
Asante.
Limeisha.
Maliza. Nimekwenda shule.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome Na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.